Kinyago Simba, mambo?
Safi, mambo vipi?
Poa, naona umekuja kumsindikiza mnyama.
Kabisa kabisa, kama kawaida yangu kuisindikiza timu yangu inapotoka Dar es Salaam kwenda mkoani au kutoka Dar es Salaam kwenda nje ya nchi.
Ndio.
Naam.
Tuambie kama shabiki, umeona kikosi chako ambacho kimesafiri furu wachezaji 22 kuelekea pale Tabora kwenda kukutana na TRA. Pengine namna ambavyo umetazama kikosi, unatazama mchezo wa namna gani na unavyoifahamu chini ya kocha Pantev ambaye ndo siku yake ya kwanza kwa ligi kuu anakwenda kesho kutwa kuianza.
Ya binafsi kikosi kiko vizuri na nimekuja hapa kukisindikiza, kimesafiri kuelekea Tabora na pia mashabiki kwa ujumla wameanza kusafiri toka jana na juzi na wengine pia wanaondoka leo kwenda Tabora. Nia na mazumuni kwenda kuisupport timu yetu. Kikosi kilivyo, jinsi nilivyokiona na naamini mwalimu ndo anaenda kuanza rasmi kucheza mechi za ligi kuu. Naamini mchezo utakuwa mgumu kwa sababu mechi zetu za ligi tunazijua zina game zake fulani. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ngumu, lakini kikosi changu cha Simba pasipo na shaka 100% naweza tukapata matokeo mazuri na tukarejea Dar es Salaam tukiwa tunafurahi wana Simba.
Mnamkosa Hamza na Kamara, pengine unazungumziaje hili kama shabiki?
Tunawakosa hao wachezaji ni muhimu sana, hususan Kamara, lakini kutokana na kikosi cha Simba hadi hivi sasa kilivyo, pasipo na shaka nasema wana Simba wasio na wasiwasi, tuna timu. Akikosekana Kamara yupo atakayedaka, akikosekana Hamza yupo atakayecheza nafasi yake. Kwa hiyo tuna timu kubwa ambayo tunaweza tukajimwambafai popote pale. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha mchezo mzuri na mkubwa pale Tabora. Pasipo na shaka tutatoka na matokeo mazuri na tunatorejea Dar es Salaam tukiwa na matokeo mazuri.
Mtani anakwenda kurudi ligi kuu leo hii akiwa anacheza na Mtibwa na huku akiwa ashapoteza alama 2 ambayo kwenu nyinyi ni faida kubwa sana. Pengine unaiona Simba ambayo inakwenda kushikilia bomba. Msimu uliopita tuliona pia mlikuwa mnaachaniana hivi hivi, pia mtani akaja na wewe ukapoteza, akakaa tena yeye.
Binafsi kwanza ningependa kuwaomba wachezaji wangu wa Simba wakapambane kweli kweli, tusipoteze mchezo wala tusipoteze hata alama moja, kwa sababu ukiona mtani umemwacha kidogo akaja ukajichanganya akakuzidi, kwenda tena kumpindua inakuwa changamoto sana. Lakini binafsi kutokana na kikosi changu ningeomba wachezaji wa Simba wakapambane, wapambane tu hii nafasi ambayo tumeipata, tupambane tusishuke, walau tuzidi kuwa juu, tumkandamize mtani. Hata mtani akija kucheza na sisi iwe rahisi zaidi kumtoa, kwa sababu mtani kwa timu yake hivi sasa naona ni tia maji, tia maji, hana safari, hana safari. Kwa hiyo na sisi Simba tunatakiwa tutumie nafasi hii kuhakikisha tunacheza kila mchezo tunaocheza tutoke na matokeo chanya, tushinde, yani tuachane na hizi sare, tupambane walau awali kipindi cha kwanza tuweze kupata magoli na kipindi cha pili pia tuweze kupata magoli. Mechi hadi inaisha dakika 90 Simba tuwe tumeshinda mchezo, tusiwe na pressure. Lakini tukifanya makosa, timu ikifanya makosa tukapoteza au tukasare, kwa kweli Yanga atafanya chochote aweze kutufikia. Lakini hadi hivi sasa inatakiwa tushukuru, Yanga yuko chini, sisi tuko juu. Naamini mechi bado ni nyingi na hapo bado ndo kwanza ligi mbichi, lakini Simba uwezo wa kufanya vizuri kwa msimu huu pasipo na shaka tunao, kwa sababu nikiangalia wenzetu
Bwana msemaji wa TRA anasema kwamba anakusubiri sana kwa kikosi kile alichokiona kimecheza mechi ya mwisho. Anakwambia afu pia mnasingizia kwamba mjaweka full mkoko kwa sababu mnawafuata wao, kwa hiyo ameona kama mnawaogopa vile.
hatuwezi kuogopa. Msemaji wao ni mtu wa kunogesha, kwa sababu ukiangalia hata msimu ulioisha tulivyoenda kule alitangaza kabisa kwamba yuko tayari kuolewa, na mimi Kinyago Tabata nikasema naenda kumchukua msemaji wa Tabora. Mwisho wa siku akaingia mitini, tuliwafunga goli za kutosha na mpira mkubwa, wakaingia mitini, akagoma kuolewa na Kinyago Tabata. Kwa hiyo naweza kusema acha azungumze kama msemaji, ndio nafasi yake, lakini si Simba tunaenda kupambana kule, tunahakikisha hawa watu wa mapato tuwatoe na tuweze kuchukua alama tatu, tuweze kujimwambafai. Pasipo na shaka timu nayo na mwalimu mpya tunaamini kabisa ataenda kuona kwa mara ya kwanza timu ikipambana kwenye ligi kuu, na ataenda kuona ushindani wa ligi kuu kwa sababu ametoka kimataifa. Kwa hiyo naamini wachezaji hawatamwangusha, wakina Kibu Dennis, magolikipa, mabeki hawa, washambuliaji wote kwa ujumla, naamini wakina Steven Mukwala hawatamwangusha.
Kinyago humwombei heri leo, mtani yuko uwanjani dhidi ya Mtibwa.
Miaka 200 siwezi kumwombea heri hata kidogo. Naombea leo pia asale au ikiwezekana kufungwa afungwe. Ya, naombea tu hata asale au afungwe kabisa ili kusudi mimi niweze kukaa nikae juu yake. Naamini safari Yanga atoboi, afiki kokote.
Kwa hiyo ubingwa wa kwenu Kinyago.
Nafasi ya tatu inamhusu. Yaani ubingwa wa kwetu, nafasi ya tatu moja kwa moja Yanga.
Nafasi ya tatu.
Nafasi ya kwanza ya pili simpi. Yaani nafasi ya kwanza Simba, Azam anaweza kushika nafasi ya pili kutokana na timu yake jinsi ilivyo, ina muunganiko mzuri na wanacheza vizuri, lakini Yanga safari nafasi ya tatu na nusu, kwa sababu ukiangalia haraka haraka asipokuwepo mchezaji wao msusa ni nani?
Kwa nini Kinyago?
Nani?
Pacome au
Pacome au huyu Mtanzania huyu bwana mdogo nani? Nani anaitwa nani huyu mshambuliaji ambaye ana danger juzi, Mzize.
Mtanzania nani? Baka au nani? Mshambuliaji? Mzize.
Wanategemea sana hawa wachezaji wawili. Ndio maana juzi walikuwa wanaomba kila laheri mchezaji apone haraka waweze kuwasaidia. Kama asipokuwa Mzize, asipokuwa Pacome, Yanga mbovu.
So na mshambuliaji pia Prince Mpumelelo Dube.
Nakwambia Dube ndio huyo kukosa kosa magoli. Wanataka waombe, wanamwomba Dube tena wamrudishe kwa mchungaji akaombewe kwa mara nyingine. Ameshaona mchungaji kama kazi nyingine za kufanya. Dube tayari umri ushamtoka. Dube umri ushamtoka, miaka sasa anakaribia 36, astaafu tu mpira basi, kakosa magoli ya wazi kabisa. Hadi saizi ndapo wangescore yale magoli kwenye hii ligi ya klabu bingwa ile juzi, walao wangekuwa katika raundi hii angekuwa yeye ndo mfungaji bora kwenye raundi hii ambayo imeisha, lakini amekosa magoli mengi, ndio hivyo. Lakini Dube maji ya jioni, kwa sababu maji ya jioni kashafanya kazi kubwa Azam na Yanga kawasaidia kwa namna moja au nyingine, lakini hadi sasa acha astaafu Dube.
Maji ya jioni Dube. Bwana, shukrani sana Kinyago.
Asante sana.